Anza. Mimi ni Samson Charles. Huu ni wasaa wa Lenzi na leo tunakwenda kuzoom nini? Tunakwenda kuangazia hili ambapo takribani mwezi mmoja umepita tangu wakazi wa mtaa wa Yombo Dovya hapa jijini Dar es Salaam walipokumbwa na changamoto ya kiafya. Hiyo ni kutokana na matumizi ya mafuta yanayodaiwa kuwa na sumu. Timu ya Lens imelikumbuka hilo na tukio hilo ambalo bado lipo chini ya uchunguzi wa mamlaka za serikali.
Ilipofika saa 11 nikajikuta hali imeshabadilika, kichwa kinauma, nishavimba.
Baadaye muda unavyozidi kwenda, tunavotoka nje wengine tunasikia tena na huko juu.
Mwanalenzi Mariam katika pitapita zake alifika kwenye duka maarufu kama Kwa Mangi linalosadikiwa ndiyo mafuta hayo yaliuzwa.
Miaka mingi biashara nipo nayo, haijawahi kunipata changamoto kama hii.
Ili tukae sawa kwa hiki tunachokimulika leo, kabla tujampa nafasi mtaalamu wetu wa afya, tujikumbushe kwanza nini kilitokea katika mtaa huu wa Yombo Dovya wilayani Temeke.
Sikio sikupika vitumbua, nilipika chapati. Nilipomaliza kupika chapati nikaziweka nje pale kwa ajili ya kujitafutia riziki. Mimi mwenyewe nimekula chapati hizi mbili, mafuta yale yale nikaja nikaungia na maharage, mafuta yale yale nikapikia na chakula wali. Ilipofika saa 11 nikajikuta hali imeshabadilika, kichwa kinauma, nishavimba. Nina wasiwasi kama la haya mafuta yalitumia njia za panya, basi serikali isaidie, tumeathirika vibaya.
Kwa hali halisi ilivyo mpaka dakika hii, hivi vitu vinavyofanyika, unaona, kwa sababu inatakiwa ni vichunguzwe kwa umakini, viangaliwe kwa kabla bado havijafika kwa wananchi.
Ilhamu yeye alitoa wito kwa mamlaka zifanye uchunguzi wa haraka wa tukio hili lililozua taharuki jijini Dar es Salaam.
Ombi langu mimi kwa serikali, wajitahidi sana hivi vitu vinavyokuja huku kwetu, huku nchini kwetu, wajitahidi kuchunguza kabla havijaingia huku kwetu.
Serikali kupitia taasisi zake ilitoa taarifa ya kuanza kwa uchunguzi wa tukio hilo kwa ushirikiano kati ya shirika la viwango Tanzania na mkemia mkuu wa serikali. Mwanalenzi Mariam Shabani katika pitapita zake mtaani Yombo Dovya alifika kwenye duka maarufu Kwa Mangi linalosadikiwa ndiyo mafuta hayo yaliuzwa.
Ninaweza nikasema kama ni bahati mbaya, kwa sababu ni miaka mingi biashara nipo nayo, ni miaka mingi toka 94 haijawahi kunipata changamoto kama hii, na 94 ndo nilianza biashara.
Mafuta hayo yanasadikiwa ni kati ya yale madumu yenye idadi inayopungua dumu moja tu yafikie idadi ya 100, madumu 99, ambayo serikali kupitia mkuu wa wilaya Temeke Sixtus Mapunda ilitoa taarifa ya kuwakamata na kuyafanyia uchunguzi. Kutoka mtaa wa Yombo Dovya wilayani Temeke hadi hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala wilayani Kinondoni ni kama mwendo wa takriban kilomita 20 hadi 25. Hapa tunakutana na mtaalamu wetu wa magonjwa ya dharura na magonjwa ya nje. Huyu ni Dr. William. Daktari anatujuza ni dalili gani zinazoweza kuonekana kwa binadamu aliyekula au kunywa kama sio kunyweshwa sumu.
Inategemea na aina ya sumu ambayo huyu muhusika amepatiwa na kiasi gani ambacho huyu mtu amepatiwa ya hicho sumu. Kwa hiyo kutokana na hivyo dalili zipo nyingi. Sawa. Tukianza na mgonjwa kutapika au kuharisha, anaweza akatapika matapishi ya kawaida au matapishi ambayo yenye damu, kupungukiwa na nguvu mwilini na kunyong'onyea. Hali ikiwa mbaya sana, huyu mhusika anaweza akapoteza maisha.
Kuchelewa kupata matibabu baada ya kula au kunywa kitu kinachosadikiwa kuwa ni sumu kunaweza kuleta madhara ambayo katika jicho la nyama unaweza usiamini kirahisi. Swaumu Mwarami mwenye umri wa miaka 23 ambaye makazi yake yapo mtaa wa Yombo Dovya, yeye ameanza kupata makengeza kwenye macho yake kwa sababu alikosa pesa ya matibabu baada ya kutumia mafuta yanayodaiwa kuwa na sumu.
Nikaenda kwa daktari akaniambia niende Temeke nikaangalie mfumo wa macho, maana macho haya yananisumbua. Sijaenda kwa sababu sina hela mpaka sasa hivi bado sijaenda. Kwa Kwa hiyo changamoto nilokuwa nayo sasa hivi macho yananisumbua, sioni sawa sawa. Jicho hili moja kama linakengeza, mwanzo sikuwa hivi. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie macho yangu yakae sawa na mwili wangu ukae sawa, maana bado nina changamoto hizi kwenye mwili wangu.
Huku mtaani kuna madaktari wetu wakisikia mtu amekunywa, amenyweshwa sumu au amekula kitu anachoamini hakipo sawa, solusheni yake ya haraka wanatushauri tunywe maziwa. Hii imekaaje kitaalamu?
Hakuna added advantage ya maziwa, yani hakuna tafiti ambayo imeonyesha kwamba maziwa kweli inasaidia au inaenda yani watu wanaitreat maziwa kama ni antidote tuseme, lakini hakunaga study ambayo imereveal kwamba kuna aina ya sumu ambayo inakuwa deactivated na maziwa.
Baada ya yote hayo, Lenzi ilirudi tena Temeke, mtaa wa Yombo Dovya, just kwa sabai jamaa zetu waliosadikiwa kula chakula kilichopikwa na mafuta yenye sumu. Tuliyoyakuta huko nayo tukaona sio haba kushiana nyie.
Nilisikitika kwamba yule mama ambaye alikuwa ni mjamzito alijifungua, bahati mbaya mtoto alifia tumboni. Sasa tukawa na wasiwasi kwamba labda ni athari ile ile ya mafuta, kwa sababu kilichoko tumboni nacho kimetumia kile ambacho kimemwathiri yule mama. Lakini kumshukuru Mungu kwamba mama anaendelea vizuri, ingawa kwa sasa sijamuona, lakini mwisho tulivyoongea naye alikuwa anaendelea vizuri. Na mpaka sasa hata wagonjwa wengine wale wa macho bado wana athari.
Serikali imechukua hatua za kuwapeleka sehemu ya huduma, lakini bado wanasononeka, wanasema kwamba tulikuwa tunaomba angalau basi serikali, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wengine walikuwa wanapika vitumbua, yani kazi zao ni kupika vitumbua, mandazi, chapati. Sasa mpaka sasa hivi hawawezi kupika kutokana na kwamba wengine mikono bado haijakaa sawa, yani imekuwa kama imetaka kulemaa. Sasa angalau watoe hata misaada.
Tahadhari ni bora sana kuliko tiba. Tuangalie mazingira yote, kuanzia kinachonunuliwa hadi kinacholiwa.
Naam, na moja kwa moja ukipita katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza unachukua tahadhari gani kwa kile unachokula. Huyo anasema anaitwa Manyema akisema kwamba tahadhari kubwa kisi ni kwame tu kohoni, ndio tahadhari anasema anayochukua. Mwingine anauliza tahadhari ya nini kwani ninakula sumu? Huyu anaitwa Gadi Kasanga akiuliza swali hilo. Lakini Juma Jaka akisema tahadhari ipi? Kwani kuna mfupa? Lazima nitakuwa makini tu kama kuna mfupa. Yeye anaona kama hakuna mfupa chakula kinakuwa kipo salama. Lakini Maji Moto Malole kutoka Bunda Mara, tahadhari inayochukua ni kutoshiba sana wakati nikiwa nafanya kazi. Kodawa Msange anasema vyakula vya mafuta mengi hivyo ninaepuka sana. Hayo ni maoni yako katika ukurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni Facebook.